Tusome Warumi 6:23. Naam. Ndio. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndipo nilipotoa kichwa changu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Kile unachokitenda ambacho si cha haki, kuna mauti mbele inakuangalia. Haleluya. Kile unachokifanya kisicho cha haki, kuna mauti mbele inakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu ambayo lala, lakini nakwambia wacha dhambi. Haleluya. Boeka kabisa, lakini nakwambia nini? Wacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokificha siku moja kitawekwa wazi. Si nakwambia siku moja unapoaibika ujue hiyo ni mauti tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile unachokifanya huwa anasema hata kama unajificha unafanya maovu ukiwa peke yako, siku moja kitakuja kuwa wazi. Na ukiangalia ulikuwa peke yako. Haleluya. Kile unachokifanya sirini bila watu kujua, siku moja kitawekwa parawanja. Haleluya. Ni watumishi wangapi wanaanikwa katika magazeti? Ni wangapi wanaanikwa kwa maruninga? Watu waliotajika wenye sifa na yani vitu vizuri vizuri. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na usipoacha kufa utakufa. Haleluya. Usipoacha ndoa yako itaharibika. Usipoacha huduma yako itaharibika. Na neno la Bwana linasema kitu hakiwezi kurudi tena kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ole wake yule aliyeonja. Yaani neno la Bwana linasema yani Mungu anaketi kana kwamba haoni vile. Yaani Mungu anakuangalia kana kwamba haoni vile unavyofanya. Yaani Mungu anakuangalia kana kwamba hata hatambui kile unachofanya. Huenda ikawa unafanya maovu lakini sasa mambo yako yanaenda na upenyo, lakini siku inakuja. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya. Huenda sasa unafanya vituko lakini unapoomba nasikia paka mtetemeko katika mabati, lakini siku inakuja usipoacha. Haleluya. Huenda ikawa sahihi unasema ninatumika, ninatumika, lakini kikando unafanya vituko. Mimi nakwambia siku yaja usipoacha. Si mwili wa kuasha, nenda tu kwa Kamau. Endelea na huyo John. Endelea, wacha mume wako akitoka na yeye atoka. Si wanawake peke yake, hata wewe bwana, nenda. Haleluya. Nenda kabisa. Na ukiangalia mwisho wa mwezi mshahara wako unaingia vizuri mpaka unaongezwa nyingine. Ukiangalia na biashara, biashara zinaenda vizuri na bado unafanya uchafu. Endelea. Haleluya. Ukiangalia kibali chako kiko pale pale, wakubwa nakupenda, lakini maovu unayofanya bado nazidi. Nakwambia endelea. Lakini siku inapokuja kufa utakufa. Siku inapokuja umauti utakupata kwa ajili ya dhambi. Haleluya. Kwa ajili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya dhambi. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Mwanzo 2:17. Ndio. Yes.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo kufa utakufa. Hakika kufa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu waliokuwa mwanzo, Adamu na Hawa. Haleluya. Wakawa wamepewa sheria, wakawa wamepewa amri, wakaambiwa fanyeni hivi hivi usifanye. Si ati Mungu hajatupatia sheria na maagizo na amri. Haleluya. Yaani Mungu amekuelekeza kabisa, do this, do not do this. Haleluya. Wakawa wamepewa, wameambiwa maagizo, Adamu na Hawa wakaambiwa fanyeni hivi, hii na hii msikule, hii kuleni. Lakini ujanja tulio nao sisi, lakini tamaa za kibinadamu zinazotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Even if you call yourself holy, hatutadanganyana, dhambi bado iko pale pale. Na mwanadamu anaweza kuingia kwa mtego anytime. Haleluya. Hata kama nitajiita watakatifu watakatifu, ninapoabudu watu wanajazwa, lakini bado mimi ni mwanadamu. Dhambi iko inaniotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa mti huu msikule, na siku mtakapokula basi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanaishi vizuri Adamu na Hawa. Shetani akawajilia, akamwanza Hawa. Ni story tunaojua. Na siku walipokula na walipotambua, yani wewe unapofanya dhambi unajua nimefanya dhambi na hii haifanyi. Kile kinachokuhukumu ndani yako ujue bado hujakitubia. Ndio nikitubie. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho paka leo bado kinakuhukumu, zile mimba ambazo umezitoa na bado paka leo ukifikiria hivi akili na kuna watu paka leo wanaota ndoto mbaya na kushtuka usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaota vibaya usiku, si ati wanafukuzwa na majitu, si ati wachawi wasijui maadui zao sijui nini. Ni zile dhambi ulizofanya na hujajitubia paka leo zinakuhukumu. Wacheza na Mungu wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Adamu akajificha, alikuwa anajua nini alichokifanya. Haleluya. Dhambi inakufanya uone aibu, hauna uhuru wa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inakufanya usikie kana kwamba hauko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi. Haleluya. Ni sawa sana mtu aliyevaa nguo nyeupe na ameenda kuketi, na ulikuwa unaona kabisa hapa pana uchafu, na ukaenda kuketi. Na anajua pale alipo si nyumbani, lazima kila akitembea atakuwa anajiangalia, anajishuku. Ndivyo ilivyo dhambi. Unajishuku siko sawa. Haleluya. Na kama leo unajishuku hauko sawa, tubia na ujiweke sawa na Mungu, maana kufa utakufa. Sija kuja kukuambia ati hakuna kufa, wewe endelea kufanya. Uacha dhambi, maana naona ukifa. Kila kibali ulichokuwa nacho ndani ya ndoa naona kikiisha. Kuna mtu anielewi. Wengine tunapigwa ndani ya ndoa ni sababu ya dhambi moja tu yenye hujaitubia mpaka leo. Nakwambia kweli. Zingine si uchawi. Zingine ni sisi wenyewe wachawi. Amen. Wakaambiwa msile, wakaamua wale. Ujuaji wetu unatufikisha pabaya. Haleluya. Ikiwa unaambiwa hii ni dhambi, kwa nini ukajaribu? Haleluya. Ukijua hii ni mbaya, kwa nini ujaribu? Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya dhambi mpaka kanisani. Haumwogopi Mungu wewe? Ha? Kweli hatuogopi kifo. Haleluya. Hatuogopi kifo. Bwana Yesu asifiwe. Paka yani nakupa mkono pale ulipo. Kama wewe unafanya dhambi mpaka ndani ya nyumba, kama unaiba mpaka ndani ya nyumba Bwana, nakupa kongole.
Wewe ni professional. Professor. Haleluya. Kama uogopi Mungu, unaiba, unaibia paka jirani yako leketi, yani ndugu yako kanisani. Unaiba. Kama unaiba kanisani, paka ndani ya nyumba kwa maplot unaiba. Haleluya. Kama unamuibia uliyeketi karibu na wewe, umemuona ameacha pochi wazi, umetia mkono umetoa, si kujisaidia. Si ati Mungu anajua. Wengine wanasema napitia shida, Mungu anajua. Mungu hajui hiyo. Tusidanganyane. Ati Mungu anajua napitia shida, nalala njaa, watoto wangu, mume wangu, mke wangu. Nachukua hii, Mungu anaelewa. Mungu haelewi hapo. Hiyo ni dhambi na kufa utakufa. Nimekwambia. Haleluya. Hiyo ni dhambi na kumalizika utamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Simuogope Mungu tu. Muogope Mungu. Haleluya. Ikiwa una hofu ya Mungu ndani yako, utaogopa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa una hofu ya Mungu ndani yako, utaongozwa na tamaa ya kidunia. Na ikiwa unajua Mungu anapeana, ngojea kupatia, usiviendee mwenyewe, unajiingiza katika dhambi. Haleluya. Ninajua ninapitia shida, lakini si mwili wangu utakao niletea pesa kwa kuinua miguu pande upande kwa ajili ya mwanamume mwingine. Tulia, Mungu atakuletea zilizo zako za haki. Sio kufanya dhambi ni kwa ajili ya kuishi. Dhambi haikufanya uishi, dhambi inamaliza maisha yako. Na mshahara wake ni mauti. Haleluya. Wanaume wamekuwa wanaharibiwa, watoto wa kiume siku hizi si wanaume tena, wakitembea kama ni wanawake. Kubadilika wamebadilika, saa hii kucha ni ndefu, mwili imebadilika, kila mwanaume anataka kuwa mzungu. Sababu ya pesa, dhambi, kufa utakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sababu unajua napitia shida na mume wangu, niko radhi nikauze mwili wangu ili tule ndani ya nyumba. Tulia, Mungu atapeana, usiende kuuza mwili. Tulia. Hiyo ni dhambi. Yaani waona miaka inaenda hujaolewa. Aliyekwambia lazima uolewe ukiwa na miaka 25 ni nani? Aliyesema kuna miaka kuolewa katika Biblia ni nani? Mbona unakimbilia kulala na wanaume ili uchague yule ataka? Yaani wajiachilia tu. Kujiachilia, kila atakaye kuja anapanda naenda. Atakaye kuja, wacha kujaribiwa, jaribiwa. Wajaribiwa tu. Kuna watu wananuka mitaani hata yani kila mwanaume akiona achana yule. Si hata mimi hata siwezi laumu wale wanaume, na kulaumu wewe. Haleluya. Silaumu wanaume, na kulaumu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kama umeacha, na kama hujaacha bado kunuka utanuka katika mtaa. Haleluya. Nakwambia kama bado hujaacha kunuka utaendelea kunuka. Kama bado unaendelea kudandadanda kwa nyumba za watu na wanaume wa watu, kunuka utanuka. Na kama we ni mwanamume na huwezi tulia na ile skati yako ndani ya nyumba, pia wewe kunuka utanuka. Na kufa utakufa. Haleluya. Maana kila kinachokufa kinanuka. Hakuna kile ambacho kinakufa na kinatoa harufu nzuri, sijawahi ona. Haleluya. Suridhike na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkubwa ni mdogo, ridhika naye. Ndiyo aliyejichagulia na Mungu pia kama ameisukumia. Haleluya. Ridhika naye. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe mwanamume, ridhika na mke wako. Haleluya. Ridhikeni nyote ndani ya ndoa. Tuache kufanya dhambi jamani. Tuache kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuache dhambi. Kuna minuko iko. Tunanuka, ndoa zetu zinanuka, huduma zinanuka, nyumba zinanuka. Maana sisi ni mauti sasa. Tuache dhambi. Mungu akuheshimishe ndani ya mtaa. Mimi nakwambia hata kama umemaliza miaka Mingi kwa anasa na uovu, lakini umeamua Yesu, sasa nimeamua ni wewe na naachana na hivi vyote. Ana uwezo kukusafishia jina within a week, within a month. Kitu kilichochafuka miaka 10, ulikuwa unajulikana kwa historia chafu, ana uwezo kubadilisha na siku moja. Ezekieli 18. Ezekieli 18:4. Bado anasisitiza, roho ile itendayo dhambi itakufa. Yaani wewe umepewa roho iliyo hai, umeachana na mwili. Bwana amekupatia roho iliyo hai, roho ya uzima ndio amekupatia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyotuambia hapa katika Ezekieli. Amekupatia roho ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Roho iliyo hai inajulikana. Haleluya. Roho iliyo hai inatambulikana. Lakini amesema roho ile itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ya uzima ilikuwa ndani ya huduma yako itakufa. Ile roho ya uzima iliyokuwa katika maisha yako itakufa. Ile roho ya mafanikio iliyokuwa inaonekana itakufa. Roho itendayo dhambi itakufa. Hiyo roho inaonekana inang'aa itakufa. Roho itendayo dhambi itakufa. Haleluya. Je, roho yako iko hai ama roho imetenda dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, roho yako iko hai ama roho yako imekufa? Ni swali ambalo unafaa ujiulize. Je, mimi niko nahubiri kweli, roho yangu iko hai ama roho yangu imekufa? Je, wewe unayehudumu, roho yako iko hai ama roho yako imekufa? Haleluya. Je, wewe unayeishi, roho yako iko hai ama imekufa? Roho yako iko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Roho yako iko hai ama roho yako imekufa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ina uzima ama roho yako inangojea kuzikwa? Roho yako ina manukato ama roho yako ina harufu mbaya? Roho yako iko vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kuna mtu huwa ninampenda sana, ni mtu ambaye anapenda kukemea dhambi. Kama kuna mtu mpenda sana, ni mtu ambaye hapendi kukumbatia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu hawapendi kusikia kuhusu dhambi. Haleluya. Nimekuja kukuambia kama vile watoto wa Sunday school nawaambia, kuna moto unakungojea. Tengeneza njia yako sawa na Mwenyezi Mungu. Isiwe Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi anasikitika na mimi. Ameketi anasikitika na wewe. Asiwe ameketi na anajuta. Tunaishi kwa neema tu. Ni neema tu inatusimamisha mpaka leo. Ni neema tu. Ni neema. Lakini asema ashuke hata sahi. Hata sisi tunaojisifia tutatoka mbio Hata sema sasa imefika, siku imefika. Sisi tunaojulikana ni wa kwanza kila siku kanisani, uende katukaachwa. Mwana sema hata usishangae yule unamwacha nyumbani ukimdharau aendi kanisani kila siku. Kapatana naye mbinguni na ukawa wewe wa kwanza kusazwa. Haleluya. Kuingia katika nyumba ya Bwana sio kujishebedua na kujisifu sifu useme hakika mimi ndo naingia mbinguni. Kuingia kanisani sio alama kuingia mbinguni. Alama kuingia mbinguni ni usafi, utakatifu na usawa mbele za Bwana. Ndio alama ya mimi na wewe kuingia mbinguni. Je, hata sasa Mungu anaweza kujisifia na sisi kama jinsi alivyokuwa anajisifia na mtumishi wake? Akasema, je, umemuona mwaminifu wangu huko mbinguni? Je, sisi ni waaminifu mbele za Bwana? Ama hata ukifanywa pia bado unaangalia nyuma. Yaani wewe ni mama mtu mzima mzee, hata ukifanywa na bado unageuza kichwa nyuma. Acha hiyo dhambi. Haleluya. Bado tuko lakini bado ni yani haujakomaa hata kile kwambie mimi 66 mimi niko na jina langu. Haleluya. Yaani hujiambii kwa mimi sio ati oe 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 na wewe na wewe ni mama mtu mzima, shame on you. Haleluya. Jiheshimu. Haleluya. Jibebe kama mwaminifu kweli mbele za Bwana. Haleluya. Jibebe kama mtakatifu mbele za Bwana. Sio tumevaa nguo nzuri, vitenge ni madhara tumejifunika, lakini ndani miozo. Mpaka vijana wadogo na wewe ni mama mtu mzima, tabia mbaya. Haleluya. Umezeeka lakini ukiona watoto wadogo na kambe bado unajipeleka kule Sweet 16, umezeeka. Tafuta Mungu wewe kwa ajili ya watoto wako na wajukuu. Haleluya. Kama hukufanya kule saa hii tafuta Mungu, ujue ni wakati gani unapoondoka. Maana nyakati zimeisha, nyakati zimebadilika. Ni tutengeneze njia na Mungu. Sio wakati wa kurudi ujanani. Nani amekwambia unarudi? Hakuna kurudi ujanani. Ikiwa miaka 20 ilipita, tena na 20, naenda sasa uko 50s. Haleluya. Tunakazana, tunataka kurudi wadogo. Ngozi imeanguka, nataka ujipake makarolite, ujipake nini? Wampodolea nani wewe na alikuona ukiwa tayari yani? Ukiwa na Yesu tayari anakung'arisha. Achana na makarolite, achana na sijui ni ukwaju na nini, imepakwa sijui nini, utazeeka vibaya. Haleluya. Ni nani wamsugulio wa uso? Au watoto wadogo wadogo? Haleluya. Ukufanya huko upuzi, unakuja fanya upuzi huko. Umechelewa. Haleluya. Umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike wa mama. Tubadilike. Tuachane na watoto wadogo wadogo. Bwanako ameisha nguvu, amekuwa mzee, tulia. Hata wewe mbaba ni mzee, tulia na mke wako. Hata kutafuta vidogo vidogo. Haleluya. Sasa ndo umeona ndo sasa yani ndo energy zime utakufa. Haleluya. Utakufa. Na hii ni nakwambia, na mtaanza kushuhudia kwa maruninga. Watu watakuwa wakianikwa ndani ya manyumba za watu. Watu watakuwa wanashukwa huko ndani ya manyumba huko. Huko huko. Haleluya. Ah, ni yule mama kanisa. Huko huko bwana wa watu huko. Huko ndani. Ndio kufa unakufa hivyo. Usiache tu. Usiache, endelea. Endelea kuwasha moto kabisa. Lakini kufa utakufa. Yakobo 1. Yakobo 1:14 na 15.
Kuna mtu hajakusikia. Ongeza sauti. Huzaa mauti. Haleluya. Kila mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Mimi najaribiwa na tamaa yangu mwenyewe, wewe unajaribiwa na tamaa yako mwenyewe. Hakuna mtu anakusukuma kutenda dhambi, ni wewe mwenyewe unajipeleka kufanya dhambi. Haleluya. Usiweke kisingizio kwa fulani. Amen. Hata Adamu alikuwa anajaribu akisema ni huyu mwanamke ambao umeniletea. Hawa naye anasema ni huyu nyoka. Usiweke kisingizio kwa mtu. Haleluya. Kama unajua umefanya dhambi, umefanya dhambi mwenyewe. Unapojua kuwa mume wako ameenda nje ya ndoa yako, haijakupatia wewe assurance ya kutoka pia wewe ndani ya ndoa. Msifanye, tunafanya revenge ndani ya ndoa. Tunafanya revenge. Sulienda, mimi pia naenda. Ulifanya, mimi pia nafanya. Tunashindana ndani ya ndoa kwa kufanya dhambi. Tunashindana ndani ya ndoa kwa kufanya anasa. Tunashindana ndani ya ndoa kwa kufanya uzinzi. Haleluya. Kila mtu atapimiwa kipimo chake. Ni bwanako atapimiwa chake na wewe utapimiwa chako. Mungu hatasema ni sababu ya huyu alitoka ndio maana pia ukatoka. La hasha. Kila mtu atapewa kipimo chake. Na kama ni kufa nyote mwafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha komaa inazaa mauti. Ile dhambi kisha komaa. Usiache hiyo dhambi komae. Bwana Yesu asifiwe. Usiache dhambi komae, itubie leo. Bwana Yesu asifiwe. Itubie leo. Kama kuna kitu watu ngoja maombi ya kuomba msamaha, wengi uomba hawaombi kwa nguvu. Katika jina la Yesu. Mwambie vunja hiyo katika Baba, katika jina la Yesu vunja. Lakini ya kuomba msamaha mtu anaomba pale Baba jioni. Ikiwa unaona aibu na hiyo dhambi yako, anzisha maombi hapa, ombe tubu. Bwana naomba msamaha Bwana. Hutaki asikie mwenzako kile ulichokitenda. Hutaki. Hakuna mtakatifu hapa. Sijaona malaika Gabriel hapa, Mikaeli hapa, kuna malaika Luka, kuna malaika. Hakuna. Sote ni watenda dhambi. Haleluya. Sote ni watenda dhambi. Ni neema tu inatusimamisha. Haleluya. Ni neema. Usiogope kuomba msamaha mbele za Bwana. Kelele unazopiga ni kwa ajili ya huo mchawi baba, fyeka haribu. Omba msamaha mbele za Bwana pia na kelele. Kama kuna kitu muhimu tunafanya ni kuomba msamaha. Mbona waume zetu tunapotenda tunapiga paka magoti na kulia? Mbona kwa msamaha kwa Mungu hatufanyi hivyo? Kuna gharama ya dhambi. Haleluya. Dhambi unayoifanya ina gharama yake. Mimi nakwambia. Haleluya. Japo tunasema Mungu ni wa huruma, endelea na dhambi yako ndio utajua ni mwenye huruma. Amen. Japo tunasema yeye ni wa rehema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunasema yeye ni wa rehema na huruma, piga picha historia Adam na Hawa. Walipojua kuwa wametenda dhambi, kweli tumefanya dhambi. Na wanajua kila siku ni kawaida ya Mungu kutembea katika ile bustani. Si ndivyo neno la Mungu linavyotuambia? Ilikuwa ni kawaida yake kutembea. Na mpaka sasa waambie walikuwa wanatembea, lakini cha kushangaza walijificha. Yaani Bwana ni wa huruma, lakini kuja lazima atakujilia. Haleluya. Huyu Mungu ni wa huruma kweli, lakini kuja lazima atakuja kwako. Na akija kama hautatubu lazima utapata kichapo. Amen. Maana wale ambao mmefanya utazaa kwa uchungu. Wewe itakuwa hivi na hivi, nyoka itakuwa hivi na hivi. Ni wa huruma kweli, lakini usipotubu kichapo kiko. Ni wa huruma kweli, lakini usipotubu kufa utakufa. Haleluya. Ni wa rehema kweli, lakini tuache dhambi.
Haleluya. Niwache dhambi, uache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tujiheshimu hata katika simu zetu. Haleluya. Sasa tunaishi maisha tuwezi keti na waume zetu tukaacha simu. Nimeweka simu pale lakini roho iko juu juu. Nikiona kitaa kimewaka tu nishachukua simu. Tunaishi lakini yani hatuna uhuru ndani ya ndoa zetu. Wababa wanaenda paka na simu kuoga chooni. Mama paka dukani kwa kununua hapo nje tu kibaya kununua kitunguu na taeka simu hapa kienda. Mbona hatuna uhuru tena ndani ya ndoa zetu? Ni wapi ambapo pameharibika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo simu ya muhimu haiwezi kukungojea kumaliza kuoga ndo ukarudi ukashika simu. Unaogopa hata mke wako aone. Unaogopa hata mume wako aone. Haleluya. Hauna uhuru. Ndiposa kila masaa simu zetu zinaharibika, si yako Pastor Alice. Mara simu zina crack. Mara simu zina, yaani mpaka Mungu anataka kufanya nini usiwe na simu, maana hiyo simu ndio inakusababishia dhambi. Haleluya. Mara kidogo mtoto ameshaivunja. Kila siku mtoto anaivunja. Yaani Mungu anataka usiwe na simu ndio upuzi uache. Haleluya. Kuna wengine tunatenda dhambi tu kwenye simu, watu hatujaonana nao lakini tushalala nao kwa simu. Si wako uchafu tunafanya na ni watu wazima. Haleluya. Yaani messages zenye watu wanarushiana. Na kishika ni wewe. Ni oh, thank you Jesus, thank you. Wajazwa. Haleluya. Ukiimba oh Bwana anashuka na nguvu zote. Hata tuko hapa ndani kanisani, pastor uko busy na ubiri na uko busy chatting nonsense kwenye simu. Tuko. Wako watoto wadogo na wako hapa, simu wakifungua hivi ni upuzi ndani ya simu. Na tuko. Toto. Mungu ajui kuna mtoto utakufa. Mimi nakwambia ukweli. Watoto wako hapa, si ndio? Wako, si ndio? Kufa utakufa. Nimekwambia mimi. Kufa utakufa. Rema anacheka. Kufa utakufa. Rema ni mtoto mzuri lakini. Amen. Usipoacha dhambi, kufa utakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha dhambi upate ujasiri kukemea dhambi. Haleluya. Utapata nguvu ya kumwambia mwenzako acha dhambi wewe. Lakini ikiwa pia wafanya, hauna ujasiri wa kumwambia mwenzako acha. Haleluya. Ikiwa pia unafanya, huna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya dhambi ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya dhambi ni kutubu tu. Haina dawa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mshahara wake ni mauti. Hakuna kupewa tuzo nyingine, ni mauti tu. Tuache dhambi. Nimekwambia tuache dhambi. Haujui saa, haujui dakika. Haleluya. Hata mimi sijui wakati. Hata Yesu alisema hajui. Haleluya. Hata wewe haujui. Lakini tengeneza njia yako iwe sawa, ili wakati unapofika hakika iwe ni shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusidharau tunaoacha manyumbani tukajiona sisi wakamilifu kuingia katika nyumba ya Bwana. Tengeneza njia yako tu sawa na Mungu. Kuingia kanisani sio chapa kamili ya kuingia mbinguni. Nakwambia leo, hata kama ukosekani kanisani Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini we ni mwenye dhambi, hakika mlangoni utabaki. Mbingu hutaiona. Nakwambia hata kama we ni mtumishi wa Mungu, unapoomba vitu vinatendeka, miujiza inafanyika, kama wewe ni mwenye dhambi utasazwa mlangoni. Nimekuja kuambia hata kama wewe ni nabii unatutolea line, hata kama zingine hatuzijui. Nakwambia usipoacha dhambi hakuna unabii mbinguni, utasazwa mlangoni. Nakwambia hata kama wewe ni muombezi na unaomba sana, vipofu wanafunguka macho anaona, Nakwambia mbingu hutaiona, utabaki mlangoni. Dhambi sikusababishie wewe usiingie mbinguni. Tengeneza njia yako sawa na Mungu. Tusiangalie kubarikiwa tu ndani ya nyumba ya Bwana. Tuangalie, je, njia zetu ziko sawa na Mungu? Haleluya. Je, kile ninachokifanya, je, Mungu anaridhishwa na mimi? Yaani hicho ni kitu cha kwanza ninafikiria. Wakati ninapomwendea Mungu kwa kumwomba Bwana, namwambia Mungu nibariki, bariki watoto wangu, bariki mume wangu. Je, mimi Mungu anaridhishwa na mimi je? Ama Bwana akiketi katika enzini pake anaangalia anasema wacha nimfanyie tu, lakini huyu haniridhishi. Tumridhishe Mungu kwa kufanya matendo yaliyo mema. Ridhisha Mungu kwa kufanya njia zilizo za haki. Ridhisha Mungu kwa kuacha dhambi. Ridhisha Mungu kwa kuacha dhambi. Ridhisha tu Mungu. Haleluya. Tusitake kubarikiwa na kufunguliwa. Taka sana kutubu kila wakati. Taka sana kutubu. Vingine vitakujilia hata usipoomba baraka na kwambia na uko sawa na Mungu, baraka zitakujilia. Kuna vitu hujaomba na Mungu amekupatia. Je, ukiwa sawa na Mungu si utapata zaidi? Tusitake kuombewa sana na kuwekelewa mikono. Taka sana kukaa sawa na Mungu. Tamanio langu siku ya leo, Bwana anaregesha uhai, akuregeshe uhai. Ikiwa kuna kitu kimekufa ni kwa ajili ya dhambi uliyoifanya leo, Bwana akuregeshe uhai. Bwana ukombozi apite na achilie ukombozi juu yako. Tamanio langu watoto wako, izakuwa dhambi yako imesababishia mauti kwa watoto. Maana watoto wako ni baraka. Lakini unapofanya dhambi hakika unamaliza watoto wako. Haleluya. We are so selfish, tunajiangalia sisi wenyewe, hatuangalii watoto wetu. Siangalii kile ninachokifanya, je, kiko na impact gani hata kwa watoto wangu? Kitu kijua kile unachokifanya wewe, kuanzia wewe kuna uzao wako, fourth generation wanaumia kwa ajili ya dhambi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya dhambi yangu. Haleluya. Kwa ajili ya dhambi yangu. Kwa ajili ya dhambi yako. Tuombe msamaha mbele za Bwana. Onyo ni kama nataka kuendelea kufanya dhambi, endelea tu. Lakini mimi nakupatia assurance kuwa kufa utakufa. Haleluya. Mimi nakwambia ukweli. Wewe uko single, keti katika njia ya Bwana, maana ubavu wako Mungu atauleta. Usitapetape kwa kufanya dhambi na anasa. Usianyehanye kwa kufanya uovu, unajichafua mwenyewe na unazidi kusukuma baraka zako mbali. Haleluya. Neno la Bwana asema mkono wa Bwana si mfupi ukose kukufikiria. Haleluya. I know God is still working. Haleluya. Najua paka sasa yuko pale pale katika kiti chake cha enzi. Kazi yake ni ile ile. Bado anafanya kazi yake. Haleluya. Kwa hivyo acha dhambi. Haleluya. Tuache dhambi jamani. Tuache dhambi. Wacha dhambi. Haleluya. Wengi wetu tulikuwa usione mtu amesimama kwenye madhabahu anahubiri ukaona kutoka kuzaliwa kwake ni malaika mpaka sasa ni malaika. Katikati alipita hata shetani mwenyewe. Lakini Mungu ametusaidia. Haleluya. Wengi tulikuwa miozo mitaani, wengi watu walikuwa wamenuka. Lakini kwa ajili ya Yesu ametusafishia jina. Kwa ajili ya Bwana ametusafishia jina. Mimi naamini ukiacha siku ya leo Bwana anaweza kukusafishia jina. Mimi naamini siku ya leo ukisema Bwana hii nimeiacha, anaweza kukubadilishia jina. Kudharauliwa unakodharauliwa katika hiyo plot, Bwana anaweza kukuheshimisha. Lakini unapoacha, usipoacha utaendelea kunuka katika hiyo nyumba. Usipoacha utaendelea kunuka katika mtaa. Na ukijiona bado hiyo kitu inaendelea kunuka, ujue bado hujaacha na bado hujaaminisha kutubu. Na ukiaminisha, ninakuhakikishia kwa siku moja Bwana anabadilisha.
Naongea na wewe. Umekuwa ukidharauliwa hata na watoto wako. Umekuwa ukidharauliwa hata na ndugu zako. Vingine si uchawi, vingine ni wewe mwenyewe. Tafuta ni wapi? Angalia ni wapi? Chunguza ni wapi? Tuache wanaume wa watu. Tuache wake za watu. Hata yule ambaye hajaolewa ni wa watu, achana naye. Hata yule hajaoleka ni wa watu, achana naye. Amen. Tuache mvinyo mvinyo. Wacha pombe. Haleluya. Wacha pombe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kunywa pombe na unakuja kanisani. Sasa kuna watu wamelewa usiku, wamelewa, wameamkia asubuhi kuja katika ibada. Na ndio wameomba sana. Na ametafuna PK hapo alipo. Vitunguu vimetafunwa. Iliki zimeliwa na vitunguu saumu. Ndio usisikie harufu. Lakini jana amekesha huko. Wengine wanaanza Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi. Wacha. Amen. Wacha. Wacha. Anayekunywa kidogo na anayekunywa chupa nzima, anayekunywa chupa 12, nyote mko sawa, nyote ni walevi. Amen. Si lazima ukunywe mpaka uanguke kwa mitaro, nyote ni walevi na Mungu apendezwi na dhambi. Haleluya. Neno la Bwana linasema dhambi zote Mungu anasamea. Dhambi zote anasamea isipokuwa dhambi moja tu ya kukufuru Roho Mtakatifu. Akiwa najua hiyo dhambi hujafanya, lakini dhambi zote umefanya. Kuua umeua. Kufanya nasa umefanya nasa. Tubu, ana uwezo wa kukusamea. Amen. Umepata ndoa, umepata mimba na si ya bwanako. Tuko wako mama vitambara. Wamepata mimba ambazo si za mabwana zao, wamezitoa. Haleluya. Tubu. Nakwambia ukweli, tubu wewe. Utaona majinamizi, hata Raila atakufuatia usiku. Mizimu itakuja sababu tu ya dhambi. Mababu zako watafufuka kule wakikufukuza kwa hizo ndoto sababu tu ya dhambi. Yaani Mungu anataka tu ujitafute tafute ili uombe msamaha. Bwana rehema turehemu. Bwana neema zidishe neema. Neno la Bwana linasema tutaendelea kutenda dhambi neema inapozidi. Ni uache dhambi. Manabii tuache dhambi. Watumishi tuache dhambi. Waombezi tuache dhambi. Waimbaji, keyboardist tuache dhambi. Chairman tuache dhambi, tuache dhambi. Wamama tuache dhambi. Wazee tuache dhambi. Vijana tuache dhambi. Usipoacha kufa utakufa. Na utakufa sio mchezo. Barikiwe.
Amen. Tuache dhambi. Kaini akaambiwa na Mungu, dhambi iko mlangoni na kungojea, lakini inakupasa uishinde. So dhambi haitaondolewa,